Mimi kwanza ninasema hivi, ndugu yangu aliuawa kinyama sana, kwa sababu tulikuwa tunatoka kwenye klabu pale Vana, kufika kwenye barabara tukavumaniwa na hao maaskari. Walikuwa wamevaa kwa njia ya kiraia, kana kwamba hatungeweza kutambua kama ni maaskari ama ni majambazi, sababu walikuwa na silaha. Sasa tulijaribu kujitetea kutoroka, tulikuwa na pikipiki, mimi ndio nilikuwa naendesha pikipiki. Wakati tulijaribu kutoroka pikipiki, hawa watu walinipiga na bunduki hapa, wani walinipiga na bunduki hivi kwenye bega hapa hivi, nikakosa balance ya pikipiki, nikaanguka kwenye mtaro. Vile tulivyoanguka kwenye mtaro, yule ndugu yangu alianguka mbele yangu, kanitangulia mbele. Sasa vile alinitangulia mbele, alijaribu kukimbia na miguu. Wakati alisimama, yule askari alimpiga risasi. Sasa wakati mimi nilitulia pale pale alipompiga marisasi, mimi na nikajaribu kutoroka vile niwezavyo, nikajisaidia. So haikuwa kwamba sisi tulikuwa na vita na maaskari, siku tulikuwa tunatoka tukienda nyumbani, na hatukuwa na silaha yoyote, hatukuwa tunajua maaskari wameenda wamepigana pale juu, sisi tulikuwa pale chini. Na I think County Commissioner unaweza angalia hiyo klabu mahali iko kwa hilo ghorofa hapo chini, ndio hiyo ndugu yangu aliyouawa. Kwa hivyo tunaomba hivi, jinsi maaskari wanavyotumia nguvu kutuumiza sisi inatuuma sana, sababu sisi hatukukuwa na lolote lile, hatukuwa tunajua kwamba hao maaskari wana vita hapo.
Makosa imetendeka na iko kitu ya kwanza ni tukubali na waomba msamaha, munisikize. Na mkiona nimefika hapa, nimefuatilia, nimejadiliana na viongozi wengi, hata wakubwa yangu kutoka mahali popote, na ndio nimekuja hapa niwahakikishia kwamba tumesikia malalamishi yenu, tunajua venye ilitendeka ni vibaya, na ningetaka kuambia kitu kimoja. Ukiona afisa wa serikali yoyote, iwe ni mwalimu, iwe ni karani, iwe ni county commissioner, iwe ni mjumbe, iwe ni waziri, ile kazi ambayo tunafanya sisi wenyewe, nyinyi ndio mnatulipa, na tunatakiwa tuwapatie huduma ya kufana. Lakini wajua sisi ni wanadamu, si ni kweli? Na mwanadamu makosa hutokea. Jambo lingine hutendeka, hata we mwenyewe unashindwa ni nini imefanyika, si ni kweli? Juu kitu ya kwanza na unaona Chacha tuko naye hapa, eh? Si huyu kijana ndiye atakuwa county commissioner ya kesho? So ninasema kitu ya kwanza, kazi yetu ni kuhakikisha mnafanya kazi yenu, mnajiburudisha. Kama jana tulikuwa na sherehe, mnajiburudisha. Kama unatembea hata kama ni saa ngapi, unahudumiwa na unasaidiwa, usalama inakuwa ni ya kufana. Najua hivi juzi tulikuwa na shinda hapa pale pale, na nawashukuru watu wa Kegonga. Ile habari ambayo mlitupaza, tuliweza kupambana na wale majangili na tukarejesha amani. Sasa ni jambo la kuhuzunika kuwa wenye wanatulinda ndio sasa sisi wenye tunawalinda ndio makosa inatokea, tunaanzia kukua tunaua. So nimeambiwa hapa mambo ni mangapi?
Na tuliambiwa na Mheshimiwa Rais ambaye ni rafiki yenu, si mnajua hivyo? Na mnampenda sana. Na akisema kitu mnafanya. Mimi ni mwakilishi wake hapa. Nimeambiwa mambo ni ngapi?
Hapo ni matatu, watoke.
Ya kwanza ni gani?
Watoke hapa.
Ya kwanza ni wale walifanya hiyo kitenda wachukuliwe hatua ya kisheria. Na najibu hivi, saa hii tunaongea hivi, kuna kitengo ambacho kimewekwa na serikali na katiba yetu yenye tulipigia kula sisi wenyewe 20 si ni 2010 tulipigia sheria tukasema kuna kitengo inaitwa IPOA. Saa hii tunaongea hivi, wenye walifanya hiyo kitendo wanaandikishwa ma statements na tunangoja IPOA wako kwa njia wakikuja na wao wachukue hiyo nafasi ya kuendelea na hiyo kazi ya kuwafanya. Kitu ya kwanza wanaandika taarifa, si ni kweli? IPOA wako kwa njia wanafanya nini? Wanakuja, ndio wao wachukue hiyo hatua, ndio wao wanatakiwa wafanye nini? Tukiwatoa hapa na hatuja wachukulia hatua, si hao watu wanaweza toroka bwana. Sasa si ni afadhali tukue tumeweka mikakati ya kwanza, sikiza, tuweke mikakati ya kuhakikisha kwamba ati hawezi kaenda mahali, ukweli utatendeka, si ni kweli? Jambo la pili lenye nimesikia hapa mwenzangu amesema, la pili amesema kuna maofisa ambao wamekaa hapa kwa muda na ndugu yangu, siniongee tafadhali, siniongee, si nimepewa nafasi niongee, na nafuatilia kulingana na hayo matendo, na nasikia pia kuna wengine walitolewa mahali hapa ilikuwa waende na wakarudi, na nimesema hivi, si munisikize tu kidogo nimalize, sinafuatilia jambo la pili. Hiyo saa hii tunaongea hapa kutoka region, kutoka Nairobi, hiyo kazi inatendeka, majina ishapelekwa, na sasa tunapanga mikakati ya kuhakikisha tumeleta nini watu wengine na wale wafanya nini waende. Tunaelewana hapo? Haya, sikiza, tusikizane, tusikizane ndugu yangu. Wewe ni kijana mdogo, wajua mimi ni babu yako, tukifuatilia hata ukiona naonekana kama kijana. Mimi ni mzee, hata niko karibu kwenda nyumbani bwana. Nikamwili imenikataa chakula. Sawa, tunasema hivi. Hata waziri wanaenda, tunapambana na majangili. Nakwambia kitu kimoja, ile mtu mhalifu ndiye anakuanga kwanza kwenda kusema fulani fulani ni mumba. Kwa tafadhali na waomba, tukishafanya hiyo kitendo na tunafanya na mikakati inatendeka, nataka muungane na wao, na kama kuna jambo, kama kuna issue, kama ni ya kiusalama ama nini, hata kama ni ya kimaendeleo, na waomba, namba yangu inakuanga hapa free, na najua hata si hivyo, wakati nilikuja hapa nilitengeneza Mulika Uhalifu. Nataka kuwapea namba yangu ya, hata kama ni saa, ndugu yangu sikiza, hata kama ni saa 9 usiku, hata kama ni saa ngapi, simu yangu iko open. Na hapa kuna wazee najua hata wameshakuja na wakuniambia wanakuja. Wakati walifika kwa ofisi yangu niliwaambia wazee mnataka nini? Hata wazee kutoka hapa Ntimaru wengi wamekuja. Sasa nawapea namba yangu na namba 2. Sasa nasema hivi, kwanza sikiza upate namba yangu. Hiyo ingine, wacha nikwambie ndugu yangu, mimi ndiye mkubwa ya usalama hapa, si ni kweli? Na kama nishaomba msamaha, si mnikubali tafadhali. Hiyo ingine, sikiza, hiyo ingine tumeanzia, tuko kwa mwanzo, si ni kweli? Kweli ushaisikia county commissioner anasema anakuja, anakuja, anasema pole tafadhali.
Shule Sigiria alikuwa anafundisha Sigiria. Sasa hivi tunashangaa kwamba wanakuja kutulia mtoto wetu. Tunasikitika sana jamani, hata tumekuwa na mshangao sana. Wangetuhurumia watu waachie mtoto wetu kama alivyo. Wameacha, amesababisha, amekuwa mtoto ameacha mke wake mjane na hawatamsaidia chochote. Sasa bila hilo tunataka usaidizi wa halali. Kama ni hivyo wahame kutoka hapa. Hatuhitaji tena watu hao waendelee hapa. Hao ni kama wale tu wa Sirari huko.
Sasa maaskari wa Kegonga inafaa watoke hapo. Wanatuharibia moods kila siku. Kwa klabu wanaiba pombe, pesa wanaiba kaunta, wanataka tuishi aje? Mimi ni Mkenya, I have a right. Wanaua mtu usiku, kwani waendi kulewa? Wanda walevi, Acha ujinga.
Watu wetu waumizwa, wanapigwa marisasi, hata kama ni mlevi, si wangemkamata wampeleke polisi? Kwa nini wampige risasi? Na wao ndio wanatuibia, hata hapa ndio wanapeana marisasi na tupiga hapa usiku. Mbona sisi hatutai hiyo? Sisi hatutendei haki. Hii sio haki tunatendewa hapa. Wao ndio hata wanapeana marisasi na tupiga hapa usiku.
Wanasumbua.
Hata mlevi hatungewakataza, si wangemshika wampeleke police station kuliko kumuua.
Kumuua.
Na ni mwalimu alikuwa anafundisha Sigiria
Na ni
Sasa
pale
mwalimu alikuwa anafundisha.
wameua huyu mwalimu, nani atatufundishia hata watoto?
Nani atatufundishia watoto?
Ni vibaya sana.
Eh?
Ready? Kwa majina naitwa Sasi James Gimero, mkaaji wa Migori County, kijiji kimoja cha Nyaitara sublocation. Jana mimi na ndugu yangu tulitoka nyumbani kwa ajili ya kusherehekea Krismasi, tukakuja Kegonga town. Tukaendelea kusherehekea hadi mwendo wa saa 5 usiku ambapo tuliamua kutoka tukielekea nyumbani. Tuliposhika barabara hiyo ya kuelekea nyumbani, tulikutana na watu ambao walikuwa wamejihami kwa bunduki, watu zaidi ya watatu, na tukajaribu kutoroka. Wakati tulijaribu kutoroka, tulianguka na pikipiki kwenye mtaro, maana walikuwa wanatukimbiza. Tukaacha pikipiki, tukajaribu kukimbia kwenye miguu. Hapo tu walianza kutufyatulia marisasi na yakampata ndugu yangu ambaye kwa sasa ni marehemu. Mimi ambaye niliponea chupuchupu nilirudi baadaye kidogo, baada ya muda fulani kakuja nikapata huyo ndugu yangu ameshapelekwa kwenye mochwari. Alafu kutoka pale hapo ndugu zangu walikuwa wameshakuja, manake tuliandamana nao kwenda kwenye mochwari. Alafu tulipoenda tukaona mwili, tukaenda tena kwa police station ambapo tuliwapata maafisa wa upelelezi DCIO, wakatuambia tukuje ambapo ni leo saa 3 tuandike statement. Na tukakuja. Wakati ambapo tuliwapata wananchi ambao walikuwa na ghadhabu kwa sababu ya hicho kitendo wakiwa kwenye police station, basi tukaandika statement na ya tukaandika statement.
With cases of robbery with violence, and they are now in custody, waiting for the cases to proceed. But so far, apart from this incident, we can say that we are trying as much as we can to contain the situation, and we request for the public to work with us. That has been our request. If there is anything that they feel or there is the criminals within their area, let them come to us. They share information and we act upon it, and we will work and ensure that we have security in this area. So whatever happened today morning was a security report, and my officers acted immediately. Right now we have three suspects in our cells who are with the late victim.
How about this report from the residents? They're alleging that your officers are currently fond of harassing residents. They walk into bars even late at night and they drink. After getting drunk, they harass residents. Do you have any such reports?
I would tend to deny that because I personally go round at night and I do ensure that bars are closed at 11 p.m. I have gone to various bars, even if you can talk to the bar owners, I have been telling them that bars have to close at 11 p.m. So the issue of officers harassing people at bars, that one I would deny.
How old is the guy and where the body? Where's the body and how old?
The body has been preserved at Wima Mortuary here in Kegonga. And yesterday or today morning, we were told that he is around 33 years.
His name?
His name, maybe I can't remember. Yeah, ni mawe. Tokeni tu hapa, tokeni.
Hiyo ni mawe.
Ni mawe.
Thank you.
Sasa.
Thank you very much. Sasa hizo pesa huyu ni yule jamaa.
Tumehuzunika sana watu wa eneo hili, watu wa Kuria East, specific watu wa Nyabasi East, kwamba hiki kitendo ambacho kimefanyika leo sio kitendo kizuri na tumekilaani sana. Kwanza kabisa sisi Wakuria ni watu wachache sana. Naamini hata tukipoteza mtu hata mmoja ni pigo kubwa sana kwetu sisi kama Wakuria, kama jamii. So hatujafurahia na hiki kitendo ambacho kimefanyika leo, kuona kwamba maaskari wetu ambao wanafaa walinde wananchi, wao ndio wanachukua sheria mkononi ya kuua watu, ya kuua wananchi bure na hawajafanya chochote. So kwanza kabisa huyu kijana mwenye ameuawa ni mwalimu na alikuwa yeye anaburudika kama ilivyo kawaida. Kwanza jana ilikuwa ni siku ya sikukuu, lazima watu angalau wangeburudika, wangekaa na familia zao. So huyu kijana ameuawa kinyama akitoka kwa kuburudika akielekea nyumbani. Yeye hakuwa amefanya chochote, hakuwa amesosana na askari yoyote. Yeye walimpata tu kwa njia na wakampiga risasi wakamuua. Hiki kitendo ni kibaya zaidi na tunakilaani kwa viongozi wote wa eneo hili. Ya pili, hawa maaskari unaona of late kuna visanga vilikuwa hapa vingi sana, wakora wanavamia maduka lakini hawakuweza kutusaidia. Tulikuwa wananchi wanaripoti kwao, lakini pia wanaonekana hawakuwa wanachukua hatua yoyote, walikuwa wanazembea kazini mwao. So tunalaani hiki kitendo. Kitu kingine tungesema ni kwamba hawa watu maaskari, especially hawa wakubwa wenye wako hapa, kuna mkubwa fulani nasikia anaitwa mwenye anasimamia OC crime, yeye anahangaisha wananchi bure bure, hawajafanya chochote, anawahangaisha akitembea hapa na pale akienda kuwashika. So hiki kitendo ya jana kwamba askari walisosana kwa baa nyingine na wananchi wengine wa kawaida walikuwa wanaburudika pale, ndio sasa wakachukua sheria yao mikononi kuweza kuenda kwa njia kutafuta wananchi wenye wanaenda nyumbani, wakivamia wananchi, wanawapiga marisasi bure na wengine wanashikwa. So tunalaani hiki kitendo, tunahakikisha kwamba sisi kama viongozi si jambo mzuri kwetu.
Asante.
So kwa majina yangu mimi naitwa Mheshimiwa Nyamuhanga, mimi ndio area MCA wa eneo hili la Nyabasi East Ward. Nyamuhanga Daniel Maroa, ama kwa jina Boranda ndio inajulikana.
Asante.
Na kitu ambao tungependa wale maaskari walihusika na hiki kitendo wanajulikana, washikwe, wawekwe ndani ili tuanzie hapo uchunguzi. Uchunguzi hauwezi fanywa kama askari bado ako kazini. So tunaomba hao maaskari mwenye alipiga huyu kijana risasi na wale wengine walikuwa na wao washikwe, wawekwe ndani ili uchunguzi uendelee. Na ile vile pia tulikuwa tunaomba kwamba hao maaskari wote ingewezekana watolewa wote hapa, maaskari wengine waletwe ambao watafanya kazi na sisi kwa amani.
Thank you.
Kuna maaskari wengine pia wamekaa hapa kwa muda mrefu sana. So tunaomba pia na wao waende ili wapee maafisa wengine ambao wana utu na watu wafanye kazi kwa eneo hili letu. Asante sana.